Binadamu na hatima ya maisha yake. Kichwa cha somo, binadamu na hatima ya maisha yake. Kipengele ninachotaka tukiangalie kuanzia leo labda na kesho, tamalizia kesho, kinaitwa kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndani ya mabano unyakuo wa watakatifu. Kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndani ya mabano unyakuo wa watakatifu. Kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndani ya mabano unyakuo wa watakatifu. Kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndani ya mabano unyakuo wa watakatifu. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3, maneno ya Mungu anasema: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unisikilize vizuri sana mtumishi wa Mungu, tege sikio. Wakati Yesu anakaribia kabisa kupaa kwenda mbinguni, siku za mwishoni mwishoni, akawa ameketi pamoja na wanafunzi wake kwenye mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu maswali mawili. Walimuuliza Yesu maswali mawili. Swali la kwanza, nini dalili ya kuja kwako? Swali la pili, nini dalili ya mwisho wa dunia? Haya ni maswali mawili tofauti, hayafanani. Kuna dalili ya kuja kwa Yesu, afu kuna dalili ya mwisho wa dunia. Sasa kwenye somo hili nitaanza na swali la kwanza. Mungu akinipa neema, swali la pili tutaliangalia huko mbele, lakini hizi siku mbili, leo na kesho, tutaangalia hili swali la kwanza, nini dalili ya kuja kwako? Dalili ya kuja kwa Yesu muda mwingine unaitwa unyakuo wa watakatifu. Unisikilize vizuri. Wanafunzi walijua kabisa baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, kuna muda tena atakuja duniani kulichukua kanisa lake, kuwachukua watakatifu wake kwenda nao mbinguni. Wakati maisha yanaendelea kama kawaida, dunia inaendelea kama kawaida, kwa sababu unyakuo wa watakatifu sio mwisho wa dunia. Baada ya unyakuo, maisha yataendelea kama kawaida, watu wataendelea kufanya shughuli kama kawaida. Kwa wanafunzi wakataka kujua dalili zitakazowasaidia kujua kwamba Yesu yuko karibu malangoni, dalili zitakazowasaidia kujua kwamba Yesu yuko karibu kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa nini umeanza kuzungumza jambo hili Mwambene? Si walokole wengi wanajua kwamba saa tusio izani kuanzia sasa Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Si walokole wengi wanajua, na si wengi wanajipanga kwa ajili ya ujio huo wa Yesu mara ya pili. Kwa sababu hiyo walokole wengi sana wataachwa Yesu akija kulichukua kanisa mara ya pili. Narudia tena, si walokole wengi wanajua saa tusio izani Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, wakati maisha yanaendelea kama kawaida. Na si wengi wanajipanga kwa ajili ya ujio huo wa Yesu mara ya pili duniani. Na kwa sababu hiyo walokole wengi sana wataachwa Yesu akija kulichukua kanisa. Najaribu kukueleza juu ya jambo hili kwa sababu Roho Mtakatifu amenisisitiza sana, kwa sababu si wengi wanajiandaa kwa ajili ya ujio huo wa Yesu mara ya pili. Kila mtu aliyempokea Yesu, aliyeokoka, lazima ajipange kwamba saa tusio izani, muda wowote tusio izani, mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa lake kwenda nalo mbinguni, wakati maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa huyo mtu muda wote anakaa makini, anakaa chonjo, kwa sababu saa tusio izani, mwana wa Adamu analichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati Yesu anawajibu wanafunzi wake, hiyo Mathayo 24 mstari wa 30 na 31, Mathayo 24 30 na 31 anasema, Mathayo 24 30 na 31 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, na atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho wa mbingu mpaka mwisho huu. Angalia Yesu anapoanza kuwajibu.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ulimwengu atakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, na atawatuma malaika zake kwenye pepo nne, kwenye kona nne za dunia. Angalia, kuwakusanya wateule wake. Hebu sema kuwakusanya wateule wake.
Kuwakusanya wateule
Manake unyakuo utabagua, utawatoa wateule tu, wengine watabaki. Manake maisha yataendelea kama kawaida. Unyakuo utachagua, kuna wengine wataachwa, wengine watatwaliwa. Ni muhimu sana hili jambo likae kwenye ufahamu wake. Anasema atakuja kuwatoa wateule wake. Hili neno la muhimu sana, wateule wake. Manake wengine wataachwa na maisha yataendelea kama kawaida, na wengine watatwaliwa. Ndio maana unyakuo wa watakatifu sio mwisho wa dunia. Kwa nini nimeanza kufundisha hili jambo? Najaribu kukufundisha ili ujue kwamba hili tukio liko mbele yetu na inatakiwa ujiandae. Haleluya, haleluya. Marko sura 13. Marko sura 13 mstari wa 26 mpaka 27. 26 mpaka 27, Marko 13 anasema, hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake. Hebu sema kuwakusanya wateule wake.
Kuwakusanya wateule wake.
Toka pepo nne, toka upande huu mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Nilichotaka upate hapa, anachosisitiza Yesu, atawakusanya wateule wake. Sasa nisikilize vizuri. Yesu haji kuwachukua wahubiri. Yesu haji kuwachukua wachungaji. Yesu haji kuchukua maaskofu. Anakuja kuchukua wateule watakatifu. Nataka vizuri. Narudia tena. Yesu haji kuchukua wahubiri. Yesu haji kuchukua walimu. Yesu haji kuchukua wachungaji. Anakuja kuchukua wateule watakatifu ambao wameoshwa dhambi zao kwa damu ya mwana kondoo na wameamua kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na kutengenezea msingi tu uweze kujua hili jambo ni la muhimu mno. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17, 16 na 17. Anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Angalia maneno haya muhimu sana, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Parapanda italia, ishara ya kwamba muda umefika. Waliojiandaa kipindi hicho ndio watakaoweza kusikia. Angalia, ndipo tutanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Unisikilize vizuri. Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake mara ya pili, hata kanyaga mguu wake kwenye ardhi hii ya dunia. Ataweka kituo chake angani. Atakapoweka kituo chake angani, kutatokea kama usumaku. Wale ambao wamejiandaa kipindi hicho wamekaa sawa, ghafla tu wanashangaa wamepotea. Ndio maana wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa. Wawili watakuwa wanalima shambani, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa. Ni kama tu umeme, kufumba na kufumbua. Unajua ni tofauti, yani sio dakika moja. Unajua kufumba na kufumbua dakika haifiki. Yani kufumba na kufumbua, ghafla wale ambao walikuwa wamejipanga wako tayari watatwaliwa haraka kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho anachotaka upate. Ni tukio ambalo sio hadithi zilizotengenezwa kwa ushawishi wa akili za kibinadamu. Ni tukio ambalo litatokea tena sio muda mrefu. Mwenye masikio na asikie. Haleluya, haleluya. Okay, mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Tuanze mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza.
Unyakuo wa watakatifu utaambatana na kufufuliwa kwa watu waliokufa katika Kristo. Unyakuo wa watakatifu utaambatana na kufufuliwa kwa watu waliokufa katika Kristo. Unyakuo wa watakatifu utaambatana na kufufuliwa kwa watu waliokufa katika Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka 52. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 mpaka 52. Maneno ya Mungu anasema. Wakorintho wa kwanza 15:50 mpaka 52. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Angalia, parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Nachotaka upate ni nini? Parapanda itakapokuwa inalia, wafu watafufuliwa. Wafu ni watu waliokufa. Kumbe unyakuo wa watakatifu utaambatana na kufufuliwa kwa watu waliokufa. Daka vizuri nisije nikakuacha. Parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa hiyo unyakuo wa watakatifu utaambatana na kufufuliwa kwa watu waliokufa. Tunaenda sawa? Okay. Swali la nyongeza ni hili. Je, hawa watu waliokufa ambao watafufuliwa ni watu wote au nao watachambuliwa? Kwa sababu walio hai watachambuliwa, watatwaliwa wateule tu, wenye dhambi watabaki. Je, vipi kuhusu waliokufa? Turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Namshukuru Mungu kwa sababu Biblia ina majibu yote. Mungu ameweka peupe kabisa ili mwanadamu aweze kufahamu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17 anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Angalia, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hebu sema waliokufa katika Kristo.
Waliokufa katika
Rudia tena, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Angalia Paulo anachotuambia hapa. Hatutawatangulia waliokufa katika Kristo. Kumbe kufufuliwa nako kutatenga. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, wenye dhambi watabaki. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ufufuo nao utachambua. Waliokuwa wameokoka, wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamekufa, watafufuliwa kwanza. Ndio maana unisikilize mtumishi wa Bwana. Ndio maana hata kama utakuwa umekufa leo hii, kabla Yesu aje kulichukua kanisa, huna haja ya kuogopa. Kwa nini? Sisi tulio hai hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Anasema hao watafufuliwa kwanza, waliokufa katika Kristo, ndipo kwa pamoja tutanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya, haleluya. Na hili ndilo tumaini tulilonalo walokole, ndilo tumaini tulilonalo walokole. Ndio maana jana nimekuambia hivi, ingekuwa kifo ndio mwisho wa maisha, hakuna haja ya kuogopa, kwa sababu walokole wanakufa na wenye dhambi wanakufa, lakini walokole tunatumaini. Hata kama nitakufa sasa hivi, imradi nimekufa katika Kristo. Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya, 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 haleluya. Msikilize vizuri sana mtumishi wa Mungu uweze kupata hizi ni pointi za muhimu sana za kukusaidia.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 na mstari wa 35 na mstari wa 35. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 12 na mstari wa 35. Basi kwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Labda niendelee kidogo hapo. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu wa kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Mstari wa 35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Unisikilize, nataka nijibu. Kuna swali la muhimu sana ambalo inawezekana unajiuliza mara nyingi. Leo nataka nilijibu na Mungu wangu anisaidie. Hapa Paulo anatuambia ikiwa tunahubiri kwamba Kristo alikufa akafufuka, mbona kuna baadhi yenu mnasema kwamba hakuna kiama ya wafu, hakuna hukumu ya watu waliokufa? Manake kuna watu wanasema huu ni uongo tu, ni usanii. Yaani mtu aliyekufa tunasema afufuliwe, huo ni uongo. Aliyekufa huyo atafufuliwa, atakuja kwa mwili gani? Ni muhimu kabisa. Unashangaa kama mnahubiri jamani, Yesu anakupenda, waliokufa watafufuliwa, mtu anasema tuambie aliyekufa atafufuliwaje? Fikiria mtu ameliwa na simba, alafu nasema atafufuliwa, atatoka wapi? Fikiria mtu alikuwa anapita baharini, ghafla meli ikapinduka, akaliwa na nyangumi, alafu nasema atafufuliwa, atatoka wapi? Mwingine anasema kwamba nilimuona kabisa mtu anachomwa na moto, anateketea na kuwa majivu kabisa, nilishuhudia, hakuna hata kamfupa kalikosalia. Alafu wewe unasema kwamba atafufuka, atatoka wapi? Hili sio swali jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanafunzi wa Yesu liliwachanganya. Ngoja nikusomee mistari angalau miwili nikuonyeshe juu ya jambo hili, alafu nikupe jibu lake. Kitabu cha Marko sura ya 9. Kitabu cha Marko sura ya 9. Marko sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, na walipokuwa wakishuka mlimani aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Angalia mstari wa 10. Wakalishika neno lile wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Yaani hawa ni wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamepanda kule mlimani, wamekutana na Musa na Elia, sasa wanashuka. Yesu anawaambia msije mkasema mtu yoyote, mkamwambia mtu yoyote kwamba mmemwona Elia na Musa mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Sasa mjiulize, hivi kufufuka maana yake nini kwenye wafu? Yaani mtu aliyekufa akafufuka. Yaani wanafunzi walikuwa hawajui. Sasa kama wanafunzi tu wa Yesu walikuwa hawajui, sembuse wewe. Hao ni wanafunzi wa Yesu hawajui, wamekaa muda wote na Yesu lakini hawafanyi nini? Hawajui. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maneno ya Mungu anasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Hawa ni wakina Petro. Wanasema jamani, kuna ufufuo wa wafu, watu waliokufa watakuja kufufuliwa, waliokufa katika Kristo, tubuni. Hawa maakida wa mahekalu, Masadukayo, Mafarisayo, walipoanza kusikia watu wanafundishwa hivyo vitu walisikitika sana. Wanawapotosha watu. Yaani mtu aliyekufa fufuke, atafufukaje? Angalia, kwa sababu hiyo wakawakamata na kuwatia ndani. Nini? Anazungumza habari za kufufuka kwa watu waliokufa, kwamba ni kitu ambacho hakipo. Na hii ndiyo elimu inayotembea huko duniani. Mtu anakuambia mwisho wa maisha ya mtu ni pale anapokufa. Yaani ndio mwisho. Na ndio maana leo hii watu hawana muda na Mungu, hawahangaiki tena na Mungu kwa sababu wanajua mwisho wako wa maisha ni pale unapokufa. Sasa unisikilize vizuri nikujibu. Uko tayari kwa ajili ya kupata majibu?
Kama tuko pamoja, punga mkono nisije nikakuacha. Haleluya. Kabla sijakujibu nikukumbushe mambo fulani ya muhimu sana ambayo nimekutengenezea msingi, na kila siku nasema binadamu ni roho, ana nafsi ndani yake, anakaa kwenye kasha linaloitwa mwili. Sije ukasahau hata siku moja. Binadamu ni roho, ana nafsi ndani yake, anakaa kwenye kasha linaloitwa mwili. Mwili sio binadamu, ni kasha la kubeba binadamu anayeitwa roho. Tumeangalia sifa za roho ya kwamba roho ina viungo sawa kabisa na viungo vya mwili. Roho ina miguu, roho ina mikono, roho ina kifua, roho ina kinywa, roho ina macho, roho ina masikio. Lakini pia tukasema roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Uzima wa mtu umebebwa na roho. Sasa unasikiliza vizuri. Nikakufundisha mtu anapokufa ili ni mwili linaharibika, lakini roho kuna mahali na kwenda, na zinaenda maeneo mawili tofauti. Mtu aliyekufa katika dhambi, roho inaenda kupumzika kwa muda mahali panapoitwa kuzimu. Mtu aliyekufa katika Kristo Yesu, roho inaenda kupumzika kwa muda, na nikwambia kabisa kwa neno kwa muda, inaenda kupumzika kwa muda mahali panapoitwa mbinguni. Wengine wanaita mahali pema peponi, wengine wanaita paradiso, lakini pale zinaenda kupumzika kwa muda zikisubiri siku ya unyakuo na mwisho kuingia jiji la Yerusalemu mpya, kwa sababu kuna tofauti kati ya Yerusalemu mpya na mbinguni. Watu wanafikiri viko sawa. Takueleza vizuri huko mbele tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yohana aliona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya kumshuhudia Yesu. Hakuona miili yao, aliona roho zao zikilia, e Mungu, kwa nini kuipatia haki damu yetu? Sasa unisikilize vizuri. Siku ya unyakuo itakapofika, roho zilizoko mbinguni zitatoka, makaburi yatafumuka, hizo roho zitapewa miili mipya ya utukufu isiyo na uharibifu. Okay, ngoja kwanza nirudie nilipokuwa nimekusomea, alafu tuingie ndani zaidi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 50. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 50 mpaka 54. 50 mpaka 54. Maneno ya Mungu anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Hebu sema, nasi tutabadilika. Angalia jambo hili la muhimu sana. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Oh, Mungu wangu anisaidie. Paulo anatuambia kwamba nyama na damu haziwezi kulisi ufalme wa Mungu. Ili mwili hili likasha hili halina uwezo wa kulisi ufalme wa Mungu. Anasema wakati Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, kitu gani kitatokea? Anasema baada ya parapanda kulia, wafu watafufuliwa na sisi tutabadilika. Tutabadilika maana yake nini? Tutayaondoa haya makasha tuliyovaa na kupewa makasha mengine ya utukufu yasiyo na uharibifu. Yaani Yesu akija leo kulichukua kanisa lake, hautaenda na huo mwili. Utapewa mwili mpya kabisa, kwa sababu huu mwili anasema hauwezi kulisi ufalme wa Mungu. Ndio maana kwenye jiji la Yerusalemu mpya leo hii unamuona huyo bibi kama ni mzee mzee, lakini kwenye jiji la Yerusalemu mpya huji kumuona hivyo, kwa sababu atapewa mwili mpya kabisa wa utukufu usio na uharibifu, ataonekana kama ni kabinti. Haleluya, haleluya. Biblia inazungumza wazi kabisa, huu mwili tuliovaa unaitwa mwili wa kufa, ni mwili wa kuharibika, ni mwili wa kuoza. Lakini ule mwili tutakaovaa baada ya unyakuo hauugui kwanza, hauzeeki pili, wala haufi. Ndio maana tutadumu pamoja na Bwana milele yote. Haleluya, haleluya. Angalia, anasema hivi, maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Haleluya, haleluya. Wengine hawajanipata anachosema. Yaani huu uharibikao Unavaa kuto kuharibika, na huu wa kufa unavaa kuto kufa. Okay. Unasema Mwambene, sasa huu mwingine huu unaosema tutakaopewa utatoka wapi? Nikuonyeshe kabisa kwenye Biblia. Ninapenda sana kukupeleka kwenye mistari ya Biblia ili imani yako isijengwe kwa mtumishi, ijengwe kwenye neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Hii Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 35 mpaka 44, 35 mpaka 44 anasema hivi. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu! Jamani, sio mimi nawatukana, ni Biblia imeandikwa hivyo hivyo. Sio kasema mtumishi anatukana watu madhabahuni. Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, nayo ipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Angalia mstari wa 40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Hebu sema kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Rudia tena, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Angalia mstari wa 44. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Hebu sema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Angalia, ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Unisikilize vizuri. Huu mwili huu ambao tumeuvaa, mwili wa nyama huu unaitwa mwili wa nyama, muda mwingine unaitwa mwili wa asili. Mahali pengine Biblia inasema kwamba nyumba ya maskani iliyo ya dunia hii. Lakini kuna mwili mwingine, wewe una miili ya aina mbili. Kuna mwili uliohifadhiwa mbinguni unaitwa mwili wa mbinguni au mwili wa roho. Na kuna mwili ambao ndio umeuvaa sasa unaitwa mwili wa uharibifu, mwili wa kufa, unaitwa mwili wa asili, unaitwa nyumba ya dunia hii. Lakini pia anasema hii ni mwili wa kuharibika, lakini upo ambao sio wa kuharibika, uliohifadhiwa mbinguni. Anatoa mfano hivi, anasema unapoenda kupanda muhindi, haupandi kabisa muhindi utakavyokuwa, unapanda kabisa kambegu. Kale kambegu kanapokufa, Mungu anakapa kale kambegu mwili mwingine mpya kabisa, si ndio? Umepanda kambegu lakini unashangaa kakifa, Mungu anakapa nini? Mwili mwingine. Hapa anasema kama Mungu tu ana uwezo kuipa mbegu mwili mwingine, sembuse mwanadamu. Ndio maana kuna mwili wa duniani unaoitwa mwili wa asili na mwili wa mbinguni unaoitwa mwili wa roho. Haleluya, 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 haleluya. Sasa angalia kitabu hiki nikuonyeshe jambo la muhimu sana. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Wafilipi sura ya 3 20 na 21. Anasema hivi, Wafilipi sura ya 3 20 na 21. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Angalia, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Wenyeji wetu sisi sio hapa duniani, wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge, mwili wetu wa udhaifu, upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kwenye jiji la Yerusalemu mpya, Yesu hataenda na mwili aliyokuwa amepigwa pale msalabani, mwili ule wa majeraha. Ataenda na mwili ambao unang'aa, mwili wa utukufu. Anasema na sisi tutabadilishwa tupate kufanana na Bwana. Haleluya, haleluya. Manake hatutaenda na mwili huu. Wengine hawajanielewa bado. Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Ninapenda sana ili mistari. Kwa maana twajua ya kwamba nyumba iliyo ya maskani yetu hii ikiharibika, kuna jengo tunalisubiri kutoka juu. Ili limwili likiharibika, kuna jengo tunalolisubiri kutoka juu. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye hii nyumba hii, ili limwili hili tunaugua, tunakufa, ni mwili la udhaifu, lakini tutakapovaa ule mwili wa utukufu, ule hauugui, ule hauumwi, ni mwili wa utukufu. Haleluya, haleluya. Kitu gani najaribu kukueleza? Sisi tu kama sisi hatutaenda na hili limwili. Je, hizo roho zilizohifadhiwa mbinguni? Maanake tutakapokuwa tunabadilishiwa sisi haya makasha na kupewa makasha ya utukufu yasiyo na uharibifu, na zile roho zilizohifadhiwa mbinguni zitapewa miili hiyo mipya ya utukufu isiyo na uharibifu. Ndio maana Biblia inasema kwamba makaburi yatafumuka, alafu roho zile zilizokuwa zimekufa watafufuka wakiwa wamepewa miili mipya ya utukufu. Wakipewa miili mipya ya utukufu, ndipo tutanyakuliwa kwa pamoja kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Sasa unaweza ukaniuliza swali, Mwambene, kama mtu aliliwa na simba atafufuliwaje? Unisikilize, kilicholiwa ni limwili, roho haiwezi kuliwa. Kama mtu aliliwa na simba, ili limwili hili ndo lililiwa na simba, lakini sio roho. Kama mtu aliliwa na nyangumi, ni hili likasha. Ndio maana kuna mtu anaweza kaua mwili, hana uwezo wa kugusa roho. Unasema roho ilipita wapi? Ndio maana unaweza ukafunga milango yote, ukafunga usiku, bado mchawi akapita kwenye huu ukuta akaja kukubana, kwa sababu anakuja kwa roho. Roho inaweza ikapita mahali popote pale. Unasema kwa nini Mwambene? Kwani mchawi anapokuja kufunga tumbo lako mama ili usizae, anasema naomba nikufanyie operation nikufunge. Anapita wapi? Roho ina uwezo wa kupita mahali popote. Ndio maana hata rais analindwa na ulinzi mkubwa, wanajeshi wengi, bado usiku anaminywa. Kwa nini? Roho ina uwezo wa kupita mahali popote. Kwa kilicholiwa na simba ni mwili. Ndio maana Yohana hakuona miili yao, aliona roho zao. Msiogope wanaoweza kuua mwili wakashindwa kuiua roho. Kuna mtu anaweza kaua ili ni mwili, lakini hana uwezo wa kuua roho. Haleluya, haleluya. Ndio maana nang'ang'ana sana kukufundisha uweze kufahamu elimu ya roho, kwa sababu kitakachodumu milele ni roho yako, na uzima wa mtu umebebwa kwenye roho. Sasa unaweza ukaniuliza swali, Mwambene, hivi hii roho itakapoingia kwenye mwili huu mpya, kivipi huyo mtu awe hai? Msikilize vizuri. Yesu alipomwita tu yule binti Yairo, roho ilivyoingia kwenye mwili wake akafufuka akawa hai. Wakati Elia amemwomba yule binti wa yule mama mjane, roho ilivyorudi tu ikaingia kwenye mwili akawa hai. Yesu baada kukufa, roho yake imeenda kuzimu, amekaa siku tatu. Unajua mtu akikaa siku tatu ananuka, kwa sababu mwili huu tunakula mara nyingi machumvi machumvi na masukari, kwa unaoza unanuka. Yesu mwili wake unanuka siku tatu. Roho ilivyoingia kwenye mwili lililooza linalonuka, ghafla Yesu akafufuka akawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Yesu alipoita roho ya Lazaro aliyekaa siku nne ananuka kwenye kaburi, ile roho ilivyorudi kaingia kwenye mwili ulionuka unaooza, Lazaro akafufuka, akasema toka huku nje, akatoka. Kama tu hawa wana uwezo, Mungu atashindwa kuingiza roho ya mtu kwenye mwili mpya wa utukufu na huyo mtu akawa hai? Mungu atashindwa? Kwa Mungu ni kitu chepesi kabisa. Najaribu kukufungua juu ya hivi vitu ili mtu asije akakuondoa kwenye imani yake kwa sababu ya maswali ambayo hayana maana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Okay, nikupe angalau mistari michache inaweza ikakusaidia, inaonyesha kwamba mbele yetu kuna ufufuo. Mwambie mwenzako mbele yetu kuna ufufuo. Paulo amezungumza neno la muhimu sana na mimi ndilo ninalosema. Anasema hivi, kama wafu hawafufuliwi, imani yetu ni nini? Ni bure. Na sisi tunaojifanya tumeokoka, tumepotea. Yaani napenda, yani kwamba kama wafu hawafufuliwi, kama Mungu hana uwezo wa kuwafufua wafu, basi na sisi tunaosema tumeokoka ni sifuri, tunatumaini kitu ambacho hakipo.
Yesu Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala mauti, manake kama mtangulizi wetu. Ndio maana hata nikifa leo usinitishe, kwa sababu hutanitangulia wakati Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Lazima nifufuliwe kwanza ili wote tunyakuliwe kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Huu ndio ujasiri tulionao, tufanye kama zimeluka shauri yako, lakini tunaijua njia tunayoiendea. Haleluya, haleluya. Angalia Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 14 anasema, Wakorintho wa kwanza sura 6:14, naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa uwezo wake. Hebu sema, Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa uwezo wake. Mwambie mwenzako, mbele yetu kuna ufufuo wa waliokufa katika Kristo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Hebu sema, tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Msikilize vizuri. Tumemtumaini Mungu, tumemwamini Mungu ambaye ana uwezo wa kuwafufua waliokufa. Yaani kama Mungu asingekuwa na uwezo wa kuwafufua waliokufa, mimi nisingemwamini. Lakini kwa sababu ana uwezo, ndio maana tumemtumaini. Danieli sura 12 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Ninapenda sana hii mistari, sikilize. Daniel anasema hivi, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Kwa nini anasema walalao? Kumbuka nilichokufundisha. Sisi tunaposema mtu amekufa, Biblia inasema amelala. Unaenda sawa? Tunaposema sisi mtu amekufa, Biblia inasema nini? Amelala. Sasa Daniel anasema wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Anaposema wataamka, maana yake watafufuliwa. Angalia mstari wa 3. Wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Wenye hekima hawa ni watakatifu. Watakatifu watang'aa kama mwangaza wa anga. Kwa nini watang'aa? Kwa sababu tutapewa miili mipya ya utukufu isiyo na uharibifu. Ndio maana tutang'aa na kumelemeta katika jiji la Yerusalemu mpya kama mwangaza wa anga. Haleluya, haleluya. Alafu angalia mstari unaosema unaofuata, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Hebu sema milele na milele. Usije ukasahau huo mwili ambao tunapewa mpya, hakuna kufa tena. Tunaenda sawa? Anasema hivi, haleluya, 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 haleluya. Anasema wale wanaowaongoza wengine kutenda haki watang'aa kama nyota, wengine watang'aa kama mwangaza wa anga, wengine watang'aa kama nini? Nyota. Maana yake mng'ao uko tofauti. Mwambie mwenzako mng'ao uko tofauti. Unasikiliza vizuri? Maana yake nini? Wale ambao wanajishughulisha na kazi ya Bwana, wanawafundisha wengine, wameacha muda mwingine shughuli zao, wanahangaika na watu wengine waende mbinguni. Nataka nikwambie mataji hayako sawa, yako tofauti. Wale ambao wanaumia kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuna watu hawalali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna wengine wanapiga tu usingizi kile kunapoitwa leo, wengine hawalali, wanahangaika, wanataka wapeleke wengine mbinguni, hawalali. Nataka nikwambie kuna mataji yako tofauti. Ndio maana kushauri mlokole uliookoka, usikubali tu kunyamaza kimya. Ukishaokoka jishughulisha na kazi ya Bwana, waambie watu wengine waje kwa Yesu. Fanya kazi ya Bwana, kuna mataji. Hatujaokoka tukae tu tukutane tunakaa tu. Yesu anataka tuwavute na wengine waje kwake. Fanya hata kazi nyingine. Nisikilize, leo hii walokole wanataka mpaka wabembelezwe kufanya kazi. Wanataka mpaka tuweke humu, labda kama ni kanisani, tuweke zamu, jamani, wiki hili zamu kufanya usafi ni ya mtu fulani, wakati hii ni tenda. Labda nikwambie jambo hili, kuna kazi ya Mungu ambayo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini Mungu anaiona ni kubwa. Alafu ile ambayo unaiona ni kubwa sana, alafu Mungu Wameidharau ni ndogo. Wengi wanafikiri kumtumikia Mungu mpaka usimame madhabahuni kama mimi. No. Unaweza kushangaa mwingine yupo tu kwa ajili ya kusafisha kanisa, lakini anafanya kazi kuliko hata mhubiri. Kuna mwingine unashangaa ni mwana maombi, anafanya maombi ili kazi ya Bwana isonge mbele, anaombea watu viongozi, anaombea wachungaji, kazi ya Bwana isonge mbele. Nataka nikwambie, Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia, anaangalia ulivyo mwaminifu kwake, na utapokea kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Usikubali kukaa tu hivi hivi bila kufanya kazi ya Bwana. Shughulika, utapata taji. Haleluya, haleluya. Luka 20 mstari wa 35 na 36, nitasoma mistari miwili alafu niende kwenye pointi ya pili, maana natamani kuchomoka hapa ninashindwa. Luka, kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 35 na 36. Luka 20 35 na 36, angalia anachosema. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Hebu sema, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Angalia Yesu anapozungumza habari ya watakaofufuliwa, watakaofanikiwa kufufuliwa kipindi cha ufufuo. Angalia, hawaoi wala hawaolewi. Kwa nini hawaoi wala hawaolewi? Kwa sababu watapewa miili mipya ya utukufu isiyo na uharibifu. Alafu anasema wala hawawezi kufa tena. Mwambie mwenzako, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawa na malaika. Si nikwambia malaika hawafi, eh? Manake hawa, kwa sababu tutapewa miili mipya ya utukufu isiyo na uharibifu, isiyo kufa. Ndio maana tutakaa na Bwana milele yote. Na nisikia ninachosema, eh? Tutakaa pamoja na Bwana milele yote. Kwa nini hawaoi hata kuolewa? Maanake huwa sawa na malaika. Labda niwaulize swali, nimuulize swali hata mchungaji. Hivi malaika ni wa kike wa kiume? Naam? Malaika hana jinsi, ndio? Si ndio? Na sisi tutapewa miili mipya isiyo na jinsi. Ndio maana hamna kuoa wala kuolewa. Tutakuwa sawa na malaika. Wangapi wananipata ninachosema? Ni muhimu uweze kufahamu hivi vitu. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nimalizie hapa afu nianze na pointi nyingine. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Anasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake na wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, nao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai. Hebu sema, nao wakawa hai. Wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Hebu sema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Unisikilize vizuri. Yohana aliona roho za watu, hakuona miili. Aliona roho za watu waliokatwa vichwa kwa ajili ya kumtetea Yesu. Hakuona miili yao. Kwa nini? Uliumbwa kwa udongo, utarudi kwa udongo. Ili ni mwili inaenda kwenye uharibifu. Nikwambia roho kuna mahali na kwenda. Ndio maana hakuona miili yao, aliona roho zao. Angalia, anasema walikatwa vichwa kwa ajili ya kumtetea nani? Yesu. Wakawa hai, maana yake wakafufuliwa. Anasema wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Angalia, kuna waliokuwa hai na wengine hawakuwa hai. Anasema wale waliokuwa hai walifufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza. Mwambie mwenzako, kwenye ufufuo wa kwanza. Utusikilize vizuri. Kuna ufufuo wa aina mbili. Ufufuo wa kwanza unaitwa ni ufufuo wa watakatifu, ambao Paulo anatuambia utatokea kipindi cha unyakuo. Ufufuo wa pili ni ufufuo wa wenye dhambi, ambao nilikusomea jana, ni Mungu atakapoamuru kuzimu kutoe roho zilizoko huko ili ziweze kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na kama imeonekana jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, anatupwa kwenye ziwa la moto. Kwenye ufufuo wa wenye dhambi, wenye dhambi nao watapewa miili mipya isiyokufa, lakini ambayo itakuwa kwenye mateso ya milele na milele, ila haifi. Utofauti kati ya kuzimu na jehanamu ni kwamba kuzimu Vinavyoteseka ni roho, lakini jehanamu ni watu wenye miili yao mipya isiyoharibika, ila itakayoteswa usiku na mchana hata milele na milele. Ni muhimu uweze kufahamu hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna wafu waliokuwa hai, wengine hawakuwa hai. Wale waliokuwa hai walifufuliwa kwenye ufufuo wa nani? Wa kwanza. Angalia anachosema, heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu kwenye ufufuo wa kwanza. Heri yako wewe utakapokufa ukafufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza, wewe ndio umepona. Maana yake mauti ya pili haina nguvu. Mauti ya pili kuambia ni ziwa la moto au jehanamu. Tunaenda sawa? Kwa wewe ukikuta tu umefufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza, umepona jehanamu ya moto, umepona ziwa la moto. Kama wewe umebaki hujafufuliwa, ndio kwa heri ziwa la moto linakusubiri. Ni muhimu uweze kufahamu hivyo vitu viko mbele yetu. Ndio maana tunang'ang'ana na Yesu, tutakapokufa tufufuke pamoja naye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Okay, jambo la pili, kumbuka tunaangalia mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Jambo la pili, hakuna mtu anayejua siku wala saa atakayokuja Yesu. Jambo la pili, hakuna mtu anayejua siku wala saa atakayokuja Yesu. Hakuna mtu anayejua siku wala saa atakayokuja Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 na 42. Mathayo 24 36 mpaka 42. Pointi ya pili, hakuna mtu anayejua siku wala saa atakayokuja Yesu. Mathayo 24 36 na 42, wakati Yesu anajibu dalili ya kuja kwake. 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika aliyoko mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Narudia, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika aliyoko mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Hebu sema ila Baba peke yake. Mstari wa 42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Angalia haya maneno anayosema Yesu kwa habari ya siku atakayokuja, hakuna anayejua. Malaika mbinguni hawajui, mwana hajui, ni Baba peke yake ndiye anayejua. Alafu anasema kwa sababu hamjui, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Unisikilize vizuri. Hizi ni sentensi za muhimu kuliko unavyoweza kufikiri. Unasema kwa nini Mwambene? Shetani anatumia siku ya unyakuo na siku ya mwisho wa dunia kufanya vita na walokole bila walokole kujua. Narudia tena. Shetani anafanya vita na walokole akitumia siku ya unyakuo na siku ya mwisho wa dunia bila walokole kujua. Utashangaa kuna nabii anatokea, niwaambie mwisho wa dunia utakuwa tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mngesema kwamba unyakuo, ngoja niwape kalenda kabisa niwaonyeshe tarehe. Yesu atakuja tarehe fulani hivi ndo atakuja. Mimi nakupa ushauri wa bure, usipende kusikiliza hivyo vitu. Nisikilize vizuri. Mtu akikufundisha habari za dalili za siku za mwisho, msikilize kwa 100%. Kama zipo zingine ongeza kusikiliza. Kwa sababu Biblia inatuambia mtakapoona haya mjue mwana wa Adamu yuko karibu malangoni. Lakini kuhusu siku na tarehe hatujui. Narudia tena. Mtu akikufundisha kuhusu dalili za siku za mwisho, huyo msikilize vizuri, kwa sababu Yesu ametuambia kuna vitu tutaviona ili tujue kwamba mwisho umekaribia. Tunaenda sawa eh? Lakini kwamba atakuja siku gani hatujui. Atakuja tarehe gani hatujui. Unasema Mwambene, kwa nini unazungumza jambo hili? Kama malaika walioko mbinguni ambao wako karibu kabisa na Mungu hawajui Mungu atamtuma lini Yesu kuja kulichukua kanisa. Malaika wote hawajui. Kama Yesu mwenyewe hajui Mungu atamtuma lini kuja kulichukua kanisa. Ni mtume gani, ni nabii gani, ni mwalimu gani aliye karibu na Mungu kuliko malaika, aliye karibu na Mungu kuliko Yesu, ambaye Mungu amemwambia siku? Jana janipata anachosema. Sio mimi ninasema, ni Yesu anasema habari ya ile siku. Malaika, mwana mwenyewe hajui. Okay, huyo anayekwambia hiyo siku, anayekwambia hiyo tarehe, ina maana yeye yuko karibu na Mungu kuliko malaika na kuliko Yesu ambaye Mungu amemwambia. Ndio maana hapa ameweka wazi kabisa kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna anayejua, hata malaika walioko mbinguni hawajui.
Sababu hamjui, kesheni, manake muda wote muwe mmejiandaa, kwa sababu saa msioizani mwana wa Adamu anakuja. Atakuja asubuhi hatujui, atakuja mchana hatujui, atakuja jioni hatujui, atakuja usiku hatujui, ila tunajua atakuja. Haleluya, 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 haleluya. Unasema Mwambene, kwa nini unaanza kutuambia jambo hili? Fikiria nimekuambia leo Bwana Yesu atakuja baada ya wiki mbili, ukajiandaa we. Unajua Yesu anakuja baada ya wiki mbili, asije. Hapo nasema unajua ameona kuna watu hawajatubu bado, ameona aongeze kidogo siku, hata ameongeza mwezi mmoja. Ukavumilia, ukasubiri, mwezi unafika isitokee. Sasa unajua ameona kuna mama yule hakutubu, yule alikuwa anamsubiri mama, ameongeza saizi wiki mbili. Ukajitahidi we usubiri isitokee. Nikikwambia mara ya tatu habari za unyakuo utaelewa? Utaona ni usanii tu, ni upuuzi tu, watu hawa wanatudanganya. Unapofika mahali unakata tamaa, ndipo Yesu anatokea. Na ndio maana hili jambo Yesu aliweka makusudi kabisa kwa habari ya ile siku na saa, hakuna anayejua. Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Haleluya, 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 haleluya. Ufunuo 16 mstari wa 15. Ufunuo Yohana sura 16 mstari wa 15. Baadhi ya vitu ni vya muhimu sana takiwa kuvifahamu. Ufunuo 16 mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Tazama naja kama mwivi. Hebu sema naja kama mwivi. Rudia tena, naja kama mwivi. Manake Yesu anapokuja atakuja kama mwizi. Hivi mwizi anapokuja kukuibia anakupa taarifa kwamba bwana, kwa kweli kesho kutwa saa 8 nitakuja. Anakwambia. Ndio maana Yesu anasema na anakuja kama nani? Mwizi. Sasa ufanyeje? Kesheni, ujiandae muda wote, kwa sababu saa usioizani mwana wa Adamu anakuja. Na mimi nitoe mfano. Fikirika tokea leo kabisa ukajua kwamba kweli Yesu akakwambia nitakuja tarehe 30 mwezi wa 10, tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hivi kuna mlokole atakayebaki kwenu? Watu wataacha, watajifungia wote kanisani kuomba wanapo, yaani Yesu anapokuja tu vile wakute mule mule kanisani. Ndio maana kusema ili ujiandae saa zote. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu na la mwisho kuhusu unyakuo, tunaangalia mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Mambo ya kuangalia kuhusu unyakuo wa watakatifu. Jambo la tatu ni hii: siku hiyo watu watanyakuliwa bila taarifa yoyote ile ya maandalizi. Siku hiyo watu watanyakuliwa bila taarifa yoyote ile ya maandalizi. Siku hiyo watu watanyakuliwa bila taarifa yoyote ile ya maandalizi. Turudi kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 40 na 41. Mathayo 24 mstari wa 40 na 41. Maneno ya Mungu anasema, wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Narudia, wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Kitabu cha Luka sura 17. Kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 34 mpaka 36. Luka 17 34 mpaka 36. Kitabu cha Luka sura 17 34 mpaka 36. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Unisikilize vizuri sana. Kumbuka nilichokufundisha. Unyakuo wa watakatifu sio mwisho wa dunia. Sio mwisho wa dunia. Wakati dunia inaendelea kama kawaida, watu wanapanga kuoa na kuolewa. Watu wanapanga mipango ya kufungua mashamba, kufungua maduka, kufanya miradi mbalimbali. Kutatokea taarifa zimezagaa. Mtu anasema jamani, mtoto wangu alienda shuleni, wakati anarudi njiani amepotea. Wakati anarudi njiani amepotea. Cha ajabu nguo zake na daftari zake zimekutwa njiani, lakini yeye hayupo. Mwingine anasema jamani, tulikuwa tunalima shambani na wenzangu, ghafla mwenzetu amepotea, ila cha ajabu nguo pamoja na jembe vimebaki pale pale.
Nisikilize vizuri, kwa sababu ni tukio litatokea. Litakapokuwa linatokea, wanatangaza kwenye vyombo vya habari, ujue mtumishi alisema. Mwingine akasema, jamani, tulilala kabisa na mume wangu hapa tukiwa tumepumzika, ghafla amepotea, zimebaki nguo zake. Mama akasema, jamani, nilikuwa na mimba ya miezi 8, ulibaki ni mwezi mmoja tu kujifungua, ghafla mtoto amepotea. Kuna mwingine mama akasema, jamani, tulikuwa kwenye wodi ya wakina mama, watoto wakawa wamewekwa kwenye wodi ya watoto, tunaenda kunyonyesha, nesi anasema kwamba watoto wote waliokuwa kwenye ile wodi wamepotea. Serious kabisa, tukio ambalo litatokea. Kwa kila mtu huko atakuwa anahangaika kutafuta ndugu yake. Ili tukio litatokea dunia nzima. Watashangaa kilichotokea Mbeya kimetokea Iringa, kimetokea Dar es Salaam, kimetokea Kenya, kimetokea Uingereza. Biblia inasema kwamba Yesu atatuma malaika zake kwenye kona nne za dunia kuwatoa wateule wake. Ni tukio ambalo kwenye vyombo vya habari litaongoza. Jamani, kuna watu wamepotea. Nataka nikwambie, utakapokuwa unasikia hiki kitu ujue watakatifu wametwaliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wataenda kwenye vituo vya polisi, serikali itaweka utaratibu. Itasema jamani, wote waliopotea na ndugu zao wakaandike majina vituo vya polisi. Serikali yenu itaanza kufuatilia tatizo ni nini, na msihofu, mtulie, mtawapata tu ndugu zenu. Kwa serikali itatoa matumaini kwa watu. Nataka nikwambie, ukisikia tu huo ujumbe ujue ndo nimebaki. Kwa watu watakusanyika kule, wanaandika majina ya watu waliopotea. Kitu ambacho kinatokea Mbeya, maeneo yote kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo wa watakatifu utaambatana na madhara makubwa sana duniani. Ndio maana itakuwa ni tukio linaloongoza duniani kipindi hicho kwenye taarifa za habari. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, hatujui siku wala saa. Na Yesu hatasema siku hiyo kwamba Bwana, leo usifanye shughuli yoyote, baki tu nyumbani na kuja kuchukua. Mimi naonea huruma sana ambao kipindi hicho atakuwa amepanda ndege alafu rubani ameokoka. Naonea huruma sana. Kwa sababu anapata lift ya juu kwa juu rubani. Sasa nyinyi mko mle sasa hamjui kuendesha ndege, ndio inaanza kuyumba, haina rubani sasa. Maana kitaenda kugonga mlima na kulipuka, kutatokea mauaji makubwa. Ngoja nikupe mfano mtumishi. Fikiria unashuka mlima Kitonga, afu dereva ameokoka. Yaani ndio unashuka sasa mlima Kitonga ule, afu ndo dereva yu ameondoka. Gari linaenda lenyewe mlima Kitonga. Maana kutakuwa na madhara makubwa. Watu watakufa. Watu watakuwa wamekaa kama hivi, wanaongea, wanacheka, wanashangaa kuna gari limetoka kule linakuja. Ila dereva huyu ana kiburi, anatufuata kwa nini huku? Akifikiri dereva yuko, kumbe hayuko. Gari linakuja kuwagonga. Kutakuwa na ajali nyingi. Okay, fikiria mama ndo huko operation, unafanyia operation na daktari, alafu ghafla kabla tu hajaanza kushona akatwali. Manesi huko anafikiri kwamba huyu jamaa anafanya operation anasubiri, kumbe ndo amekwenda hivi. Ndio maana itaongoza hili tukio kwa sababu litasababisha madhara mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, najaribu kukwambia hiki kitu kitakapotokea uweze kujua serikali itaunda wataalamu kuchunguza hili tukio. Mwambie mwenzako wataalamu. Wanasayansi watakuja na majibu fulani hivi, watakuwa wanaelekea kwenye ukweli, lakini watakosea kidogo. Watasema jamani, kumetokea kani ya uvutano, yani nguvu ya uvutano kati ya anga na dunia. Walio dhaifu wamepotelea angani chini. Ukisikia tu huo utafiti ujue nimebaki, kwamba mijinga ndio imebaki, waliopotea ndio wenye akili. Yaani wewe ukabadilishaje pale? Maana wao watasema wadhaifu wamepotelea angani, tuliobaki ndio wenye nguvu. Yaani wewe ndio ukabadilishaje pale? Mimi niliyebaki ndio lijinga, wajanja wameshakwenda. Nakwambia ukweli, utasikia hivi vitu kwa sababu ni tukio halisi kabisa litatokea. Haleluya, haleluya. Watakapoanza kufanya uchunguzi na kufuatilia, watashangaa waliotwaliwa wengi walikuwa na tabia moja.
Wengi walikuwa wanasema tumeokoka, wanashinda makanisani, wanalialia kama wajinga wajinga, ingawa watakaoongoza kwa kupotea watakuwa ni watoto wadogo wachanga, lakini wakubwa ni wale ambao walikuwa wanasema tumeokoka, tumeokoka, ni kama wajinga wajinga. Ndipo watu watagundua kumbe Yesu amekuja kuchukua watu wake. Sasa nisikilize vizuri, kitakuwa kipindi kigumu sana kwa Wakristo watakaobaki kipindi hicho ambacho ambao wanajua kwamba Yesu amechukua watu wake. Kitakuwa kipindi kigumu sana. Sasa hivi kusikia ni rahisi, lakini sio kipindi hicho. Unasema kwa nini nikiwa kwa ajili ya Bwana, lakini hawakuwa makini kujiandaa, alafu Yesu akawaacha. Okay. Huo muda watakuwa na mawazo gani? Wanawaza kwamba Yesu ameshachukua watu wake tayari ameshaondoka, nafanya nini? Unasema kwa nini Mwambene? Sikiliza vizuri, kwa sababu baada ya unyakuo, sikiliza vizuri, Roho Mtakatifu anaondoka duniani. Kwa mbingu na dunia zinaondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyekuwa anaunganisha kati ya mbingu na dunia ameondoka. Ukikemea pepo kwa jina la Yesu linacheka mpaka chini. Yesu ndo nani? Jina la Yesu halina nguvu tena. Ukisema Bwana Yesu, naomba unitakase dhambi zangu zote, naomba unisamehe, ninatubu, jina la Yesu, damu ya Yesu haifanyi kazi tena. Maombi yote utakayoomba kipindi hicho ni sawa na mtu anayempigia mbuzi gitaa ili acheze, maana yake hatakuwa na msaada. Yaani ukisema ufunge na kuomba na kugalagala useme nisamee Mungu, yaani maombi yote hapo ni batili. Sasa mtu anajiuliza ninafanyaje? Ukienda kanisani unaenda kupoteza muda. Unaweza usijue kwamba tunaishi kipindi cha neema, subiri baada ya unyakuo. Biblia inasema kwamba watu watavunjika mioyo wakitazamia ni nini kitaupata ulimwengu. Tunafanyaje sasa? Yesu amechukua watu wake, ameondoka nao. Unisikilize, kipindi hicho watu watawapiga viongozi wao wa fellowship na wachungaji watakaobaki. Unasema kwa nini? Watasema wewe ulituambia kwamba unatuongoza kwenda mbinguni, mbona tumeishia hapa? Kwa sababu waumini wowote, muumini yoyote anajua huyu nimemkabidhi imani yangu, nina uhakika atanifikisha mbinguni, kwa sababu ndilo lengo kuu la kila mtu anayeokoka. Mbona nimeishia hapa sasa? Watawapiga ingawa haitasaidia. Najaribu kukueleza ukweli. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, waambie watu ukweli waende mbinguni. Usiwalembe watu, usiwapembeleze, waambie ukweli waende mbinguni. Hawa watu sio wa kwetu, ni wa Mungu. Waambie ukweli. Kuna watu wengine sasa hivi wanaficha dhambi kama wanaipepelea dhambi, unawadanganya watu. Mimi nikuulize kiongozi, fikiri ikatokea wewe umetwaliwa umeenda mbinguni, lakini kuna unaongoza zaidi ya watu 100, hakuna hata mmoja ameenda mbinguni, ila wewe umeenda, utajisikiaje? Ila hajanielewa anachosema, kwa sababu kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu. Yesu mwenyewe alitoa hesabu juu ya aliyokuwa nao. Anasema, Baba, wote ulionipa nimewatunza, isipokuwa ni mmoja tu, Yuda, naye ili maandiko yatimie. Kwa alitoa hesabu. Na Biblia inasema kwamba waheshimuni sana hao wanaowaongoza, kwa sababu wanakesha usiku na mchana wakiombea, wakijua watakuja kutoa hesabu mbele za Bwana. Wengi wanafikiri uongozi ni rahisi. Uongozi sio rahisi, kwa sababu kiongozi ana hesabu atakuja kutoa mbele za Bwana. Ndio maana kiongozi, Biblia inaamini, analia usiku na mchana kuombea hao wanaoongoza, kwa sababu atakuja kutoa hesabu mbele za Bwana. Ndio maana lazima kiongozi akueleze ukweli njia ya kwenda mbinguni, ingawa leo watu huoni wakisisitiza juu ya jambo hili. Unasema kwa nini Mwambene? Haleluya, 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 haleluya. Unasema kwa nini unazungumza jambo hili? Fuatilia leo hii, kipaumbele cha watu wengi sio utakatifu. Kipaumbele ni uwe tajiri, tujenge makumbi makubwa, makanisa makubwa, yaani ndo kama maendeleo ya kanisa. Mimi nikiangalia nasikitika. Unasema kwa nini? Ni mpango wa Mungu tujenge makanisa makubwa na maukumbi makubwa, lakini sio kipaumbele cha Mungu. Unasema kwa nini Mwambene? Fikiria mna ukumbi mkubwa wa kisasa kama ni ghorofa inaongoza Mbeya nzima, alafu wote walio humo hakuna atakayenyakuliwa hata mmoja, au Mkawa kwenye kijumba cha ajabu, Yesu akija akawakuta wote, kipi atakachokifurahia Yesu? Wengine hajanipata nachosema. Mnaweza mkawa kwenye kanisa la kisasa, mnaweza mkawa kwenye ukumbi wa kisasa, alafu hakuna hata mmoja anaenda mbinguni, lakini kuna wengine wanaabudia kwenye mti, wote wakaenda. Yesu ataangalia wapi? Sasa sisemi kuwa kwenye ukumbi mkubwa ni dhambi au ni vibaya, inampendeza Mungu kabisa. Sisemi kuwa kwenye makanisa ya kisasa ni vibaya au ni dhambi, inampendeza Mungu kabisa. Lakini cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza ujiandae kwa ajili ya unyakuo. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo mengine haya mtaongezewa. Mimi kinaniuma siku hizi, fuatilia sasa hivi kila mtu anasema nimeokoka. Yesu kwamba si kila anayesema Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, bali ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yaani si kila anayesema Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, si kila anayesema, bali ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Wengi siku hiyo watasema Bwana tulikutumikia, Bwana tulitoa mapepo kwa jina lako, Bwana tuliweka mikono wagonjwa wakapona. Yesu atasema siwajui. Unasema kwa nini? Yesu haji kuchukua watumishi, Yesu haji kuchukua wainjilisti, Yesu haji kuchukua wachungaji, Yesu haji kuchukua walimu, anakuja kuchukua wateule. Si tukasahau hili jambo. Ndio maana muda mwingine mimi nikikaa na mke wangu tunakaa tunajadili, mke wangu tusije tukaishia kuwahubiria watu wengine, alafu tusijiandae tukabaki, kwa sababu kuhubiri sio sifa. Yaani sihubiri, na wengine wanaona kama mataifi fulani anapohubiri. Nataka nikwambia kati ya vitu ambavyo sivipendi ingekuwa sio lazima ni kuhubiri. Kwa sababu Mungu ataanza hukumu na watumishi. Ndio maana muda mwingine anatoa angalizo, msiwe walimu wengi. Ndio maana kama hana uhakika juu ya unachotaka kufundisha usifundishe. Najaribu kama kuongea mambo magumu kidogo, lakini ninajaribu tu kukutafakarisha. Shetani sasa hivi anazidi kutuondoa taratibu kwenye ponti. Huoni kabisa watu wakijiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu anapokuja mara ya pili. Watu wamekuwa busy na mambo mengine. Mimi niko kukuambia kwamba Yesu anakuja kulichukua kanisa. Kuna siku nilishangaa sana. Nikawa nimelala nikachukuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Naona kabisa kiti cha enzi cheupe kimekaa pale na Mungu ameketi mahali pale. Mimi nikawa nimekaa kama hapa kwa mbali. Alafu pale nikaanza kuona kuna saa moja kubwa ya mshale inatembea inataka kugonga kabisa kwenye 12, yani kama imebakia kidogo kugonga kwenye 12. Alafu wakati naangalia pale nikaona kuna wanajeshi wametoka kama kule wengi wanakuja. Na kiongozi wa wale wanajeshi ni Yesu Kristo. Akaja akaenda akapiga magoti mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Akasema, Baba, muda wa kumkomboa mwanadamu umekwisha. Aliposema vile, mimi nikaanza kusema, hey, kumbe ndio muda Yesu anakuja kulichukua kanisa hivi, lakini nimejiandaa. Aliposema vile Yesu, Mungu akainuka kwenye kiti chake cha enzi. Ghafla nikasikia sauti kubwa, ole wa mwanadamu, ole wa mwanadamu, kwa sababu si muda mrefu hasira ya Mungu inaenda kuwaka kwa ajili ya dunia hii. Unasema mwambie kitu gani? Nasema sasa hivi watu wanafanya maasi kupita tunavyoweza kufikiri. Ni kama Mungu amenyamaza kimya, lakini hajanyamaza kimya, kwa sababu Mungu hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Haleluya, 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 haleluya. Najaribu kukwambia haya mambo yapo, lazima ujiandae. Saa sio izani, mwana wa Adamu anakuja kulichukua kanisa. Hebu fikiria tu. Kwa hiyo kipindi hicho sasa unyakuo umetokea, unajua wewe umebaki, unafanya nini? Unajua nikiomba maombi yoyote yale ni kelele mbele za Bwana. Nasikilize, baada ya unyakuo makanisa yatajaa, hata ambao walikuwa hawaendi kanisani wataenda, na watu watafunga na kuomba ili Mungu awakumbuke tena, Yesu arudi tena kuwachukua mara ya pili. Bahati mbaya sana hakuna unyakuo wa mara mbili, ni mara moja tu. Maombi haya yatakuwa ni bure. Watasema Yesu alikuwa anasema kila wakati utakuja kulichukua kanisa, tukafikiri ni hadithi tu fulani, hatukujua kama ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nisogee kidogo nimalizie, nitaka kuachia hapa nimalize. Biblia inasema kwamba watu watadhimia mioyo wakitazamia ni nini kitakachopata ulimwengu. Sasa Unyakuo wa watakatifu utaambatana na dhiki kubwa duniani ambayo haijawahi kutokea tangu dunia ilivyoumbwa, wala baada ya hapo haiji kutokea dhiki kubwa ya namna hiyo. Unyakuo wa watakatifu utaambatana na dhiki kubwa duniani ambayo haijawahi kutokea tangu dunia ilivyoumbwa, wala baada ya hapo haiji kutokea dhiki kubwa ya namna hiyo. Nisome mistari michache hapo alafu tuwe tumemaliza kwa siku ya leo. Kitabu cha Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa 19. Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. 19 mpaka 21, maneno ya Mungu anasema: Ole wao wenye mimba na wao wamwishao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kitabu cha Marko sura ya 13. Kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 17 mpaka 19. 17 mpaka 19 anasema: lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo, ila ombeni asitokee wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Utasoma na kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Danieli 12 mstari wa kwanza, Danieli anasema, wakati huo Mikaeli jemedali mkuu atasimama upande wa wana wako, wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hujawahi kuwepo tangu taifa lilipoanza kuwepo hata wakati huu. Kutakuwa na wakati wa taabu. Msikilize. Yesu anatuambia kwamba unyakuo wa watakatifu utaambatana na dhiki kubwa duniani ambayo haijawahi kutokea tangu dunia ilivyoumbwa, wala haiji kutokea dhiki kubwa kama dhiki itakayotokea kipindi cha unyakuo. Kwa hiyo unyakuo utaambatana na dhiki kubwa. Sikiliza vizuri. Angesema tu nabii mwingine tungeelewa, lakini ile kwamba ni Yesu anasema, maana anamaanisha. Anasema dhiki itakayotokea kipindi cha unyakuo, maana unyakuo utaambatana na dhiki kubwa. Mimi kana kujiuliza, je, hii dhiki itasababishwa na nini? Hii dhiki kubwa anayosema Yesu ambayo itakuwepo kipindi cha unyakuo, baada ya unyakuo, itasababishwa na nini? Ufunuo wa Yohana sura 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11 anatupa majibu. Ufunuo wa Yohana sura 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11 anasema, malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, na akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Hebu sema, watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vyao.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mitano. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge umapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo hayo nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Mstari wa 10. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi mitano ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malkia wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolio. Unisikilize vizuri. Unaona shimo la kuzimu linafunguliwa. Kuna nzige wanatoka mle shimoni. Nzige wengi wanaambiwa wasizuru majani wala kitu chochote, ila watu wasio na muhuri ya Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao, maanake watu waliobaki baada ya unyakuo. Sasa unisikilize vizuri. Anasema wakaambiwa wasiwaue miezi mitano, wawatese miezi mitano. Nakueleza vizuri, baada ya unyakuo miezi mitano ya kwanza hakutakuwa na kifo. Watu hawatakuwa wanakufa miezi mitano ya kwanza. Anasema akaambiwa wasiwaue bali wawatese miezi mitano. Anasema na siku hizo wanadamu watatafuta kifo, watatamani kufa, lakini kifo kitawakimbia. Ana maana gani anaposema nzige?
Unisikilize. Anaposema nzige hapo hana maana nzige unaowafahamu. Nilikufundisha jana kwamba malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, Biblia inasema wamefungwa kwenye vifungo vya giza, wamefungwa kwenye vifungo vya giza wakisubiri siku ya nini? Ya hukumu. Sasa unisikilize. Au nzige anaosema sio nzige unaowafahamu, ni nzige mapepo. Biblia inasema inaposema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowazuru. Nyoka anaosema sio nyoka wa kawaida, ni pepo nyoka. Nge anaosema sio nge wa kawaida, ni nge pepo. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Unavoota usiku umeng'atwa na nyoka, huyo sio nyoka, ni pepo nyoka. Tunaenda sawa? Kuna mapepo ambayo, nisikilize vizuri, kuna mapepo ambayo yamefungwa kuzimu, hayajawahi kuona nuru. Nimekwambia kuzimu ni giza nene, haijawahi kuona nuru, yamefungwa yakisubiri baada ya unyakuo. Haya mapepo yana nguvu kubwa sana, yangesema yaruhusiwe sasa hivi yangeharibu kabisa hii dunia. Unisikilize vizuri. Huyu mkuu wa mapepo haya anaitwa Apollyon au Abaddon. Apollyon na Abaddon ni pepo la uharibifu, kwa Kiingereza inaitwa destroyer. Limefungwa kule, likifurukuta tu kuna maroho yanaachiliwa kwenye dunia, yanasababisha maajali na vitu mbalimbali. Lakini baada ya unyakuo yataruhusiwa kutembea, kukaa na wanadamu duniani, yaani kuzimu zima. Mapepo yote yaliyofungwa kuzimu yataruhusiwa kuja duniani. Kwa nini? Nimekwambia baada ya unyakuo Roho Mtakatifu hayupo tena duniani, ameondoka. Roho Mtakatifu aliyekuwa anazuia mapepo yasifanye kazi, anazuia vitu mbalimbali, hayupo. Shetani atatawala dunia hii kwa 100%. Wanadamu watakaa pamoja na mapepo. Sasa unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku hizo kwa haya mapepo yamepewa kuwatesa wanadamu watakaobaki baada ya unyakuo. Lakini si tu hivyo, anasema wakaambiwa wawatese wasiue miezi mingapi? 5. Kwa baada ya unyakuo miezi 5 ya kwanza watu watakuwa hawafi. Swali ni hili, kwa nini miezi 5 ya kwanza watu watakuwa hawafi? Nikusomee mara moja mistari miwili alafu nitamalizia, nitakueleza kwa nini watakuwa hawafi. Kama unanipata punga mkono. Haleluya. Ufunuo 17 mstari wa 8, Ufunuo 17 mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 na wa 11. Ufunuo 17 mstari wa 8 na wa 11 anasema, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu. Hebu sema kwenda kwenye uharibifu.
Kwenda kwenye
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Mstari wa 11. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa 8, naye ni mmoja wa wale 7, naye anaenda kwenye uharibifu. Hebu sema naye anaenda kwenye uharibifu. Ufunuo wa Yohana sura 13. Ufunuo wa Yohana sura 13. Ufunuo wa Yohana sura 13 kuanzia mstari wa 16, kuanzia mstari wa 16 mpaka 18, 16 mpaka 18. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Niombe watoto tuweze kutulia. Hesabu yake ni 666. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12. Na mwingine malaika atatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye na atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, na atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Unisikilize vizuri. Unyakuo utaenda sambamba na kusimamishwa kwa serikali ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ambaye muda mwingine anaitwa ni mnyama, Muda mwingine anaitwa Asi, muda mwingine anaitwa mkuu wa jahe. Tutajifunza vizuri huko mbele, nadhani kuanzia siku ya Alhamisi. Naomba usije ukakosa napo kutengenezea msingi huu ili uweze kujua kilicho mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Baada ya unyakuo, Biblia inasema kwamba miezi mitano ya kwanza mauti itazuiwa, watu watakuwa hawafi. Kwa nini? Huyu rais wa dunia mnyama atahakikisha watu wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, watumwa kwa walio huru, watiwe chapa katika kipaji cha uso, katika mkono wa kulia. Mtu hataweza kuuza wala kununua isipokuwa na chapa hiyo. Na Biblia inatuambia wazi kabisa, na hiyo chapa inaitwa 666. Kwa hiyo kabla mtu hajafa, mpinga Kristo atahakikisha kila mtu, kutakuwa na force kubwa, lazima kila mtu apokee 666. Sasa unisikilize vizuri. Na hapo Biblia inasema kabisa, malaika anapiga kelele, ole wake mtu yoyote atakayepokea 666, atakuwa amejitenga na Mungu milele, na atapambana na hasira ya Mungu ambayo amefananishwa na mvinyo uliotengenezwa bila kuchanganywa na maji. Anasema mtu wa namna hiyo atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, au wanaokubali kupokea 666. Oh, nisikilize sasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huku mnyama anataka kila mtu apokee 666. Huku kuna kelele Roho Mtakatifu anapiga, ole wake mwanadamu atakayepokea 666. Kwa nini? Kwa sababu yeye moja kwa moja itakuwa jehanamu. Nitakufundisha vizuri mbeleni. Wengi wanafikiri 666 itakuja kuja. Nataka nikwambie 666 mpaka sasa hivi nafanya kazi kuliko unavyoweza kufikiri. Maelfu ya watu wameshapokea 666 mpaka sasa hivi. Nakueleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mnyama atahakikisha baada ya miezi mitano ya mwanzo watu hawafi ili waweze kupokea 666? Kwa sababu kupokea 666 unatangaza kwamba kuanzia leo Mungu mimi sikujui, mimi ni mali ya mnyama mpinga Kristo pamoja na shetani. Watu wa mbinguni wote siwajui. Ndio maana itazuiwa. Sasa nisikilize vizuri, mtu anayekataa kupokea 666 atapata mateso makali, lakini hafi. Kwa mfano, baada ya unyakuo kuna watu watapanda kwenye gorofa la 100, watasema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase, unioshe, siko tayari kuishi kwenye dunia ya sasa. Kwa sababu baada ya unyakuo dunia hii itageuka, utafikiri ni kuzimu, hujawahi kuishi kama kwenye dunia hii. Atajirusha kwenye gorofa ya 100 mpaka chini, pa atavunjika vunjika mikono, miguu, hapo atashangaa, mbona sifi? Nilitegemea kwa umbali huu niwe nimekufa, mbona sifi? Kwa sababu mauti itakamatwa. Kuna mwingine ataenda kununua sumu ambao ukinywa tu ndani ya dakika moja unakufa. Atakunywa ile sumu, itavunja vunja, itasababisha maumivu ya mauti. Lakini sasa mbona sifi? Yesu kwamba na siku hizo watu watatafuta kifo lakini hawatakiona. Watatamani kufa nayo mauti itawakimbia. Unisikilize vizuri. Nikawa nasoma ushuhuda wa dada mmoja, aliongea nikashangaa sana. Anasema yeye alichukuliwa mpaka eneo fulani hivi duniani hapa hapa. Anasema eneo lina ulinzi mkubwa sana wa wanajeshi, wanabadilishana usiku na mchana, mtu aweza kapita pale, yaani usiku na mchana kuna doria wanazunguka, huwezi ukaingia. Anasema tulivyoingia na malaika, nikaona kuna maaskari wengine wanafanya mazoezi makali sana. Akamuuliza, je, hao maaskari wanaofanya mazoezi kwa nini wanafanya hao mazoezi hivyo? Anasema hao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuachilia mateso kwa watu watakaokuwa wanakataa kupokea 666 baada ya unyakuo. Kwa wanajiandaa, wanafanya mazoezi makali. Anasema mbele akaona kuna jengo moja kubwa limeandika torture camp, yani camp ya mateso. Anasema tukaingia mle ndani, malaika akaanza kunionyesha vifaa vitakavyotumika kuwatesa watu baada ya unyakuo. Anasema kifaa cha kwanza kaonyeshwa pipa linalochemka maji, linachemka. Anasema mtu atachukuliwa na kuwekwa kwenye pipa linalochemka maji, ataungua we, atajisikia maumivu ya kifo, lakini anashangaa hafi. Anasema kuna kifaa kingine akaona ni pipa lililojaa tindikali, conco sulfuric acid, ambao ukiweka tu kanguo Ndani ya sekunde 2 kameyeyuka kabisa, huwezi kukuta hata ka sekunde. Mtu ataungua vibaya, lakini anashangaa hafi. Anasema kifaa kingine alionyeshwa mashine ya kuchuna ngozi. Unaweka kwenye ile mashine, inaanza kuchuna ngozi yako, inachuna mpaka ngozi inatoka, lakini mtu hafi. Alafu anasema kifaa kingine ni vifaa vyenye ncha kali, vinawekwa kwenye moto, alafu unachoma hapa, itakuja kutokeza huku. Sasa tu wewe pokea 666, lakini mtu hafi. Manake miezi 5 ile ya kwanza watu watatafuta kifo watakiona. Watakaofanikiwa kuvumilia miezi 5 ile ya kwanza, ndipo kifo kitakuja, utakuwa umejiokoa kwa damu yako. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama utaweza kuvumilia hayo mateso ya miezi 5 hiyo, utakuwa umejiokoa kwa damu yako. Sasa nisikilize, ndio maana hapa anasema na siku zile kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 9 tuliyosoma mstari wa 5 na wa 6, wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5. Anasema na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Unisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipindi hicho baada ya unyakuo, Yesu anasema ombeni kukimbia kwenu. Watu hawatakaa ndani, watakimbia. Kuna watu watakimbia, wataenda mlimani kujificha. Wakiwa wamejificha kule mlimani, wanamuomba Yesu, wamejificha kule mlimani. Kwa sababu kipindi hicho ndo mapepo yanatawala dunia hii. Yatachukua mwili wa mwanadamu, kwa sababu mapepo yanaweza kuchukua mwili wa mwanadamu. Ndio maana malaika walioenda kuangamiza Sodoma na Gomora walivaa nguo mwili wa mwanadamu kabisa, kama wanawake warembo sana, hadi wale watu wakataka kuzini nao. Walikuwa ni watu kabisa, na mapepo anaweza kavaa mwili wa mwanadamu. Watavaa mwili wa mwanadamu, anaenda nao mlimani. Utafikiri kama rafiki yako akasema njoo tukimbie huku, unamfuata linakukamata. Kuna wengine watasema kwamba ngoja tukajifiche katikati ya msitu, wasijue kuna mapepo yanatawala msituni. Kwa ghafla linatokea ni kama linakusaidia, njoo tujifiche huku, linakukamata. Hakutakuwa na mahali pa kujificha. Ndipo itatokea sasa maneno haya, nimalize mistari miwili ya mwisho. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 16. Ufunuo Yohana sura 6, sorry. Ufunuo Yohana sura 6 mstari wa 15, mstari wa 15 na 16. Mstari wa 15 na 16 anasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitilini mbele za uso wake aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, na hasira ya mwana kondoo. Kitabu cha Luka sura 23. Luka sura ya 23 mstari wa 29. Luka sura ya 23 mstari wa 29. Anasema, kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Sikiliza vizuri. Yesu anasema hivi, kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo, baada ya watu kutafuta mahali pa kujificha hakuna, wakitafuta kila namna wafe hawawezi kufa, ndipo wataenda kwenye milima. Milima, naomba mtuangukie, mtufunike, kuliko kuona kinachoendelea duniani, kwa sababu duniani itabadilika na kuwa kama kuzimu. Watu wataenda kwenye miamba, miamba tuangukie, tufunike, tusione kinachoendelea duniani. Yesu naye anasema hizo siku watasema heri matumbo yaliyotasa, heri mama yangu angekuwa tasa, singezaliwa duniani. Bora mama yangu angekuwa tasa, nisingezaliwa duniani. Bora maziwa mama yangu asingeninyonyesha. Ndipo ataanza kuiambia milima, tuangukie, tufunike, kwa sababu hakuna pa kujificha. Nitakuja kukueleza kwa sababu kuna kitu kinaitwa radio frequency identification chip ambacho watu watakuwa wameweka kwenye miili yao. Kila mahali utakapokuwa utakuwa unaonekana, hakuna pa kujificha. Ndio maana watataka milima iwaangukie na kuwafunika, lakini haitawezekana. Naomba uweze kusimama. Jesus. Kwa nini nakwambia hivi vitu? Sikutishi, lakini nakueleza ukweli wa mambo yaliyo mbele yetu. Majira yanayoendea ni magumu kuliko unavyoweza.